Bunge, mambo vipi? Hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye kila ambacho mnafanya kwa muda huu. Kwa sasa nimejongea na stori ya kwake Queen Darlin pamoja na Isiaka Mtoro, mume wa kwake Queen Darlin pamoja na Sabra. Saizi tunafahamu wengi wetu tulikuwa tuna imani kwamba tayari kilishaumana kitambo baina ya Queen Darlin na Isiaka Mtoro na kwamba hawana mawasiliano mazuri kabisa, lakini cha ajabu ni kwamba Queen Darlin ameweza kushow love kwake Isiaka Mtoro, jambo ambalo mie binafsi limenishangaza sana kwa sababu sikutarajia kitu kama hiki kutoka kwa Queen Darlin kwenda kwa Isiaka Mtoro, na hii kwa sababu tupo kwenye msimu wa mahaba ndindindi, nadhani pia hiki kimechangia Queen Darlin kufanya alichokifanya kwa mumewe Isiaka Mtoro. Licha ya kwamba wengi wetu tumekuwa tunaamini kwamba Queen Darlin pamoja na mumewe Isiaka Mtoro hawapo sawa na kwamba wameachana vibaya sana, kwa sababu Queen Darlin haonyeshi mahaba hata kidogo kwa mpenzi wake wa roho huyu, jambo ambalo limekuwa likifanya stori nyingi sana ziibuke kwenye mitandao ya kijamii, zisemwe, lakini pia zipelekee stori mingi sana kuibuka ambazo zimekuwa gumzo, zikifanya stori za hapa na pale kuibuka kwa social media, na mwisho wa siku kufanya mambo kuzidi kuwa mengi, ijapokuwa tu muda wote huu muda ndo umekuwa kama hautoshi hivi, hautoshi fulani hivi. Sasa licha ya yote haya kuendelea kusemekana kwa social media, cha ajabu ni kwamba bibie Queen Darlin kaonyesha haba. Tupo kwenye mwezi wa mahaba na ameonyesha huba kwa mpenzi wake, kwa baba mtoto wake, kwa mumewe Isiaka Mtoro, na hii imefanyika baada ya Isiaka Mtoro kuposti Queen Darlin, lakini pia amemposti mke mwenzie, amewaposti wote kwa pamoja akionyesha kuwa miss, kwa sababu saizi yupo nchini Kenya ambako amekwenda kwa shughuli za kikazi, na amewaposti akiwaonyesha mahaba ndindindi. Sasa baada ya kuonyesha hilo haba ndindindi bana, bibie ameona naye reply kimahaba kabisa kumjibu kwamba tuko pamoja, wala haya maneno ya mitandao, maneno ya watu yasikufanye ukahisi labda hatupo sawa. Amefanya hivyo Queen Darlin baada ya kutililika pale kwa comment section. Hiyo ilikuwa baada ya mumewe kuposti hiyo video yao, kisha akasema don't give up, no respect, no love. Lakini pia Queen Darlin akawa moja kati ya watu ambao walipita pale akasema babake kipenzi changu dada B, akaweka makopa kopa kama yote kudhihirisha kabisa anamwelewa sana babake B, babake Balkisi na vitu kama hizo. Of course Lukamba kama kawaida amekuwa moja kati ya watu ambao wameliona hili huba huru na akaamua kutia neno kwa kumwambia hivi, uje nao tarehe 14, yani anamwambia Isiaka Mtoro ambebe Sabra, lakini Queen Darlin siku hiyo ya tarehe 14 pale Mlimani City kwenye usiku wa mahaba ndindindi wa kwake Zuhura Othman Kopa almaarufu zaidi kwa jina la Zuchu, usiku ambao unasubiriwa na watu wengi kwa hamu kama zote. Sasa baada ya Lukamba kumwambia hivyo Isiaka Mtoro, Isiaka bana akamjibu Lukamba kwa kumwambia hivi, nikiwepo Tanzania limeisha, ila akimaanisha kwamba hata kama itatokea akawa yupo Tanzania, ata make sure wote wake zake wawili Queen Darlin pamoja na Sabra Mami the Brand wanahudhuria kwenye shughuli hiyo ya Zuhura Othman Kopa na wataonyeshwa mahaba ya kutosha tu. Binafsi nimefurahi kwa sababu ikitokea hiki kitu kika happen kitaumana kwa social media. Of course tuseme tu tarehe 14 ina mambo mengi sana ambayo wengi wako excited wakiyasubiria yaweze kuhappen siku hiyo, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Tunafahamu Mama Dangote alitusanua kwamba siku hiyo itakuwa ni kuvalishwa pete kwake Zuhura Kopa, lakini pia wakati huo huo skendo inayovuma huko kwa Mangeapu anasema Mama Dangote kakubali tu public, lakini huko nyumbani kamkazia sana Simba akimwambia akimvalisha pete tu Zuhura Kopa, Zuhura Othman, Basi kitakachomtokea huko mbeleni atajuta kuzaliwa. Sasa ameogopa Simba Diamond Platnumz kufanya hivyo na ameacha tu kwamba basi iwe shughuli ya kuishia pale kwenye kufanya hiyo show na vitu kama hizo. But anyway, yote haya yanaendelea kuibua mijadala na stori kadha wa kadha kwa social media ambazo pia zinaleta gumzo zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda wote huu muda ndo kama hautoshi tu. Lakini pia kwa upande wa pili ndo hivyo, huba la kwake Isiaka Mtoro na Queen Darlin design fulani kama linarejea kwa kasi ya 4G hivi, likisababisha mistori kadha wa kadha ibuke kwa social media na kuendelea kufanya mambo mengi sana sana sana, huku pia ikipelekea vitu vingi viibuke na kusemwa na kufanya magumzo ya hapa na pale, na sie tunaendelea kuyafuatilia kwa ukaribu zaidi. Mind you, ni juzi kati tu ambapo alionekana Queen Darlin akiwa kwa gari anaimba na kudai kwamba jimbo limeshachukuliwa. Sasa hii kitendo ya kumwonyesha mahaba Isiaka Mtoro ghafla ghafla Benivu imekuwa gumzo, watu wanajiuliza ni kweli haya ama basi tu kwa ajili ya mtoto inabidi Queen Darlin afanye hicho alichokifanya wakati moyo haupo huko na wala hawazi huko tena. Of course mambo ni mengi sana na stori zinaibuka nyingi sana, zinapelekea mistori ya hapa na pale, lakini pia zinaibua stori nyingi sana ambazo zinaendelea kuwa gumzo, zikifanya vitu vingi sana kuhappen na hivyo kupelekea mambo yazidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kufanya vitu vingi viendelee kusemwa na kupelekea vitu vingine vingi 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 vionekane kama havipo sawa fulani hivi. Sasa mpenzi mtizamaji, unafahamu pia siku kadhaa zilizopita Queen Darlin alifunguka na kudai kwamba yupo kwenye mahaba na akamtaja mtu akisema Hassan Miranda, akasema ndo mpenzi wake. Sasa najiuliza, je, alikuwa akitania kutafuta tension ama ilikuwa serious? Na kama ilikuwa serious, hiki ambacho amekifanya kwa mumewe Isiaka Mtoro kina maana gani? Of course pia tuliona Juma Lokole kwenye moja ya kipindi cha Mashamshamu alifunguka na kudai tayari bibi Queen Darlin kamaliza eda, kwa hiyo yupo free kuwa na mwanaume yeyote yule. Ni mengi yapo kwenye mitandao ya kijamii yanaibua stori za hapa na pale na yanapelekea stori nyingi sana kusemwa kwenye mitandao ya kijamii kiufupi, huku pia yakisababisha vitu vingi viibuke na kuleta mikanganyiko ya hapa na pale. Japokuwa mimi kwa sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea, lakini kitu kimoja pekee ambacho najua, nikijua lolote jipya limetokea, as you know, mimi nitakachokifanya ni kurejea hapa ili nije nikushirikishe kwenye kile ambacho kimetokea. Muhimu kwa sasa wewe ambacho unatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni kuendelea tu kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu mimi hapa nakupenda sana na kuthamini sana, japo kwa sasa sina.